Maswali ya mashabiki wa Anna Juakali aka Godliver yawa mengi kwa mume wake bana. Nimejaribu kupita katika Instagram page ya mume wa Anna, nimekutana na maswali mengi sana ya watu wanauliza kwa nini hukumposti Anna katika birthday yake, nini kimetokea hivyo. Sasa kuna huyu hapa ameandika, kaka, kwani mmeachana na mkeo Godliver? Ameuliza. Mume wa Anna akaja akajibu, Malaki 2:16 neno linachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Pia nachukia mtu anayejivika jeuri kama vazi, asema Bwana mwenye nguvu zote. Kwa hiyo jitahadharini wenyewe katika roho zenu, wala msije mkavunja uaminifu. Lakini pia kuna huyu hapa amekuja kusema hivi, yule yule amekuja akajibu na kusema hivi, mbona umefuta picha zote mlizopiga kwenye harusi jana? Ilikuwa kumbukumbu yake ya kuzaliwa, mbona hujamposti? Kaka, mke wako ni Bongo Movie alafu kaokoka, muamini, mpende sana, hakuna mwanamke anayemsaliti mwanaume anayempenda sana, huyo ni ubavu wako, mjali sana, mi nawapenda mno, Mungu awalinde siku zote. Akaja akajibu thank you. Kuna huyu mwingine akaja akasema hivi, mtumishi msalimie mkeo, akamtagi Godliver, mwambie nampenda. Huyu mwingine akaja akasema usitufanyie hivi, ujue jana tumeshinda kwa peji yako tukisubiri wishes. Akaja mume wa Godliver akaja akacheka, akanyosha tu mikono juu. Huyu akaja akaandika, nyie wote walokole, kilichowashinda nini kwenye ndoa? Kauliza swali. Sawa. Kuna huyu mwingine akasema, Mungu saidia hii ndoa iwepo, wazikane, nilikuwa naipenda jamani, Mungu wapiganie. Sawa. Sasa kuna huyu mwingine akaja akauliza, mbona jana hukumuwish Anna mkeo, samahani lakini. Mume wa Godliver akaja akajibu akasema, ni busara ukamshukuru Mungu kwa kuiona siku ya leo na ukaishi maisha yako, itakusaidia sana. Huyu akaja akasema, picha za Anna zote umefuta. Mume wa Anna akaja akajibu, sasa Anna na mimi wapi na wapi binti yangu. Isitoshe mtandaoni ni sehemu ya kusocialize tu, kuna vipindi mtu anaweza ukahitaji privacy ya maisha yako. Sawa, hapo juu akaja akasema, sijui huyu dada akaja akasema kwamba akaja akasema hakutarajia kujibiwa jibu hilo na mume wa Godliver. Mume wa Godliver akaja akajibu akasema, pole my dear, nisamehe sana kwa kukwaza na asante kwa upendo wako, naomba ukipata nafasi kwenye maombi yako naomba uniombee. Kwa hiyo mume wa Godliver akasema nahitaji maombi kutoka kwa huyo shabiki. Akaja huyu mwingine akasema hivi, kila mtu kafuta picha za mwenzake na kila mtu kam unfollow mwenzi. Okay, kuna huyu mwingine akasema, nilikuwa najiulizaga kwani nini kilitokea, maana hawapostiani wala sioni picha za harusi lol, kila mahali kuna changamoto kumbe. Yo majibu ya mume wa Anna yamewacha watu wengi midomo wazi. Tuzidi kuombea bwana walioko kwenye ndoa, Mungu awape amani, upendo na kuvumiliana, maana shetani yupo kazini, shetani hafurahi kuona watu wana amani. Ndio hivyo bwana. Na pia tukumbuke kwamba Mungu anachukia kuachana. Je, una comment gani kwa hichi ambacho kinaendelea kati ya Anna na aliyekuwa mumewe?